Mafuriko makubwa jijini Derna nchini Libya yameangamiza maisha ya wachezaji soka kadhaa wa hali ya kiwango cha kimataifa. Hii ni kulingana na shirikisho la soka la Libya LFF. Mafuriko hayo yalisababishwa na kimbunga Daniel na ilikuwa kwa kasi mno na kusababisha mabwawa mawili kuvunja kingo zake na kusomba sehemu kubwa ya mji wa bandari wa mashariki wa Derna. Meya wa Derna anakadiria kuwa watu zaidi ya 20,000 wanahofiwa kuuawa huku maelfu ya watu bado wanaripotiwa kupotea. LFF imetangaza rasmi vifo vya wanasoka wanne katika eneo hilo ambao ni Shahin Al-Jamil, Moder Sadaka na kaka wawili Saleh na Ayub Sasi. Sadaka alichezea Danes iliyoshiriki ligi kuu ya Derna ambapo ndugu wa Sasi walikuwa sehemu ya timu ya vijana. Al-Jamil hivi majuzi alisajiliwa na Al-Tahidi, timu nyingine ya ligi kuu katika jiji la Benghazi. Mwanasoka Ibrahim Al-Karziri pia alifariki katika mafuriko hayo. Alikuwa amechezea timu kadhaa za ligi kuu ya Libya na hivi karibuni alikuwa nusuru Motuba wa daraja la pili.